Kila siku namwambia, hata leo nitakuongea naye, kwa siwezi kulizungumzia hapa.
Ah, zungumza hadharani bwana. Tuone hapa upendo. Hata mashabiki zako waone.
Mume wangu kipenzi, nakupenda popote ulipo, jua Bi Tausi mnyama. Halali, hanywi, hakai, anakuwaza wewe. Nakupenda sana.
Okay. Wakijiweka kwamba kidogo watapata favor ya pesa, kwa sababu vijana mpaka wanamfuata mtu mzima, ina maana kuna mawili hapo.
Mimi nakuwaga niko romantic.
Okay.
Hamna pesa.
Okay.
Unaweza kukaa katika masiara lakini niko romantic. Kwa hiyo mtu anajua kabisa bi mkubwa yuko vizuri. Kwa hiyo anajua kabisa nikimwingilia atakuwa mwepesi. Bi Tausi, mimi nimekuelewa. Unamwambia mimi si kama mama yako, umri namba. We nipe mimi nitakufurahisha, hata mume wako utamsahau.
Ah!
Hapo ndio vita inapoanzia kumsahau mume wangu.
Haya bwana, leo tupo na Bi Tausi hapa mbele. Hakika anapendeza, anavutia, lakini kuna mambo mengi sana ambayo tunatamani kuyafahamu kutoka kwake na kazi nyingi ambazo anazifanya. Na kazi ambazo anazifanya ni za sanaa, lakini pia tunataka tufahamu pia maisha yake pia binafsi huko mtaani inakuwaje. Maana kuna happen sana. Sasa atatuambia anaitwa nani, kwa sababu sisi tunamfahamu kama Bi Tausi. Atatuambia kila kitu kutokana na maisha yake. Habari?
Salama, kwema.
Kwema kabisa.
Karibu.
Okay, asante. Tunakufahamu kama Bi Tausi. Tungependa kuanza hapa na utambulisho wako kwa wale ambao wanakufahamu na ambao hawakufahamu pia.
Mimi naitwa Shamimu Hamza. Ni mwenyeji wa Mbeya.
Mwenyeji wa Mbeya. Okay, Mgonile.
Mgonile.
Tomasiku.
Tununu.
Ulinkafu.
Likafu.
Okay, sawa. Sasa twende hapa. Bi Tausi ilikujaje?
Bi Tausi alileta Clam Vevo.
Okay.
Kuna movie nilicheza ya mwanafunzi mchawi. Clam Vevo akaja akaniambia mimi sitaki uitwe Shamimu, nataka uitwe Bi Tausi.
Na ulilipokea?
Ndio nilipokea, ndio maana ninalo mpaka sasa hivi.
Sawa sawa. Tuanze kidogo hapo sasa, katika safari yako hiyo ya sanaa, halafu tutakuja huko kiundani zaidi mpaka ukakutana na kina Clam na watu wengine wengi sana.
Sanaa yangu kwanza ilikuwa kama surprise. Na mtoto wangu wa kiume mdogo anapenda kuigiza. Kuna Bailam. Na Bailam alimtaka yule mtoto akaenda kufanya naye kazi, lakini wakati nakaa pale sijaishutishwa karibia miezi 6.
Okay. Eh? Kwa Bailam.
Kwa Bailam. Siku moja nikapewa sini inaitwa Nampenda Mke Wangu. Nikaperform ile sini wakanielewa. Ndio.
Na sababu ya kukaa miezi 6 bila kufanya kazi ilikuwa ni ipi?
Kwanza walikuwa hawaamini kama naweza kufanya kazi ya sanaa, kwa sababu kusudio la kwenda pale lilikuwa ni mtoto. Kwa hiyo hawakujuaga kama nina kipaji. Kwa walivyonipa nafasi, kwa sababu mwenyewe nilipokuwa naenda nilikuwa natamani, basi nikafanya.
Ulienda kwa ajili ya mtoto kumpa uangalizi, kumsimamia, yani kivipi? Miezi 6 yote upo na mtoto kambini, na maana si ilikuwa ni kambi?
Ilikuwa ni kambi, lakini nilikuwa siendi kulala. Nilikuwa natoka nyumbani asubuhi narudi jioni. Na miezi 6 sio kama ilikuwa kila siku, kwa sababu mtoto alikuwa anasoma.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa naenda naye Jumamosi, narudi jioni. Naenda tena Jumapili, narudi jioni.
Okay. Ukapata experience hapo sasa kwamba bwana naingia kwenye sanaa.
Ndio.
Ehe, tuje hapa sasa. Kuhusiana na mambo mengi sana ambayo yani tunataka tuone ile picha ya kwanza ulivyoigiza kwa mara ya kwanza. Ilikuchukua ugumu gani na jamii ilikuchukuliaje?
Na ndio ilikuwa ni movie yangu ya kwanza kucheza. Kwa nilicheza kwa ukali sana. Kwa jamii ilinichukulia mtu mmoja mwenye roho mbaya sana.
Ulicheza kilo mbaya mbaya.
Kwa nilivyoicheza ile nikacheza tena ya Bi Tausi, tena nilicheza mchawi, tena nina roho mbaya. Kwa maisha yangu yalikuwa ni hivyo kwamba nina roho mbaya. Kwa hiyo nilichukulia ugumu, napita sehemu hivyo, wanakuona una roho mbaya. Hakuna movie ambayo nimeanza nayo nikacheza vizuri. Ni roho mbaya tu.
Okay. Na baada ya kuona performance yako ya kuwa na roho mbaya, tunaona kwamba sini nyingi watu wanakupa hizo. Kwako unalipokeaje? Ushai kusema bwana, sasa hivi sitaki kuigiza kwa namna hii kwa sababu jamii inanichukulia tofauti?
Siwezi kusema sitaki kwa sababu wenyewe wananiona kama naweza kuperform hicho kitu vizuri. Kwa hiyo siwezi kupinga nikachagua ninachokitaka kati Watanzania wanataka hivyo, wanaotaka nini kafanye kazi, wanaamini katika kitu changu, nikifanya hivyo nafanya vizuri.
Okay. Sawa, Bi Tausi. Bi Tausi. Watu naamini kama ni B inamaanisha labda bibi au nini. Tunataka tufahamu pia hiyo ina relate au inaendana na hiyo bibi tukizungumza age yako?
Hapana. Bado.
Bado. Bado unaita. Urembo.
Hapana, bado yani sija, hata kama ni mtoto wangu bado kupata mtoto naye. Lakini ni jina ambalo Clam Vevo aliona kama litanisogeza sehemu nyingine. Pia nilipokuja kucheza movie nyingine ya Dunia, bado kiongozi akaeka mnyama.
Okay. Okay.
Unaona? Kwa hiyo inaitwa Bi Tausi Mnyama.
Mnyama akaongezea.
Lakini
Sawa. Tunataka tufahamu hapa kuna ugumu kidogo kwa wanawake au kwa mabinti hususan kwenye kazi za sanaa. Sasa tunataka tufahamu kwa upande wako kama mama, na imani wakati unaanza na unampeleka mtoto wako mdogo kwenye kuigiza, baba pia, yani anachomaanisha ubavu wako wa kulia, wewe wa kushoto, alikuruhusu, alikupa go ahead kwamba fanya hichi kitu?
Hapana. Kwanza babake huamini kuhusu sanaa. Mimi tu ndo naamini. Kwa hiyo wakati tunaenda alikuwaga hayupo wala alikuwa hajui hivyo vitu. Kwa hiyo ni namna ambavyo masuala ya mtandaoni alitokea kaona, mimi nikasema ulimuomba mara moja, lakini sio vitu vyake hivyo, baba mtu hataki kabisa.
Okay. Na wewe alipokuona unacheza sasa kilo mbaya mbaya, Bi Tausi huyu hapa, alikuruhusu ufanye hiyo kazi ya sanaa sasa na akaona manufaa ya hicho kitu?
Mimi niseme labda mtu wangu mimi si mshamba, kuna namna ambavyo anafurahia, ambavyo labda anakuwa na wenzie huko aliko anafurahia, anasema huko anakusifia sana, wewe ni star. Kwa hiyo anafurahia. Na kwa sababu nahisi hayuko nyumbani, lakini kama angekuwa naona natumia muda mwingi kwenye hii kazi, sidhani.
Okay, uko naye mbali? Okay. Yuko wapi baba watoto?
Yuko Njombe.
Yuko Njombe. Okay. Huwa unakaa naye muda gani? Yaani umbali kwa muda gani? Mpaka unakuwa labda haoni ya ile movement yako ya kazi ya sanaa mpaka anakuwa anakupa, unahisi kwamba akiwa karibu kungekuwa na ugumu wewe kufanya kazi zako.
Mwaka.
Mwaka hamjaonana.
Mwaka mzima.
Okay. Hii sio changamoto kwako pia kama mwanamke?
Hapana, sioni changamoto yoyote kwa sababu ipo kupambana na timizia mahitaji yetu, mimi sioni kama kuna changamoto.
Okay. Nimeipenda vizuri sana jamani. Haya, tutakutana kwenye comment hapo. Sasa Bi Tausi, tuje hapa hapo kwa umbali huo kwa muda mrefu ambao unakaa wewe na mume wako. Ni mume wa ndoa kabisa, si ndio hivyo?
Mume wangu wa ndoa.
Wa ndoa. Mwaka mmoja. Sawa. Hupati changamoto za kwa mfano kwenye mambo ya sanaa? Mabinti wa kike pia au wamama pia wanapata tabu sana. Wengine kutongozwa na madirector. Hiyo kwako vishawishi vya hivyo kwenye sanaa haikupi tabu?
Vishawishi vipi? Tena kwenye kazi zetu hizi za sanaa, hasa umri wangu uliokuwa nao mimi, kwa nyinyi watoto wadogo kwanza hamuogopi.
Hawaogopi watoto wadogo
hata kidogo, tena hawana haya hata kidogo.
Mama yangu.
Yaani kunifesi mimi na kuja kunitongoza hawana hofu wala hawaogopi. Kwa hizi changamoto za kutongozwa, haijalishi ni watoto au ni watu wazima, zipo, tunatongozwa tu mchana usiku, mchana usiku, lakini sasa inategemea na wewe msimamo wako. Mimi hata ukianza kunifuatilia utanijua sijawahi kuwa na mwanamume aliyekuwa msanii wala director. Toka nimeanza kazi yangu ya sanaa mpaka naonekana Bi Tausi mnyama.
Okay.
Kwa sababu ukishaanza kuleta mahusiano na director au story writer au yani mtu yoyote ambaye anahusika na production au ni msanii, kumbuka kuna maumivu makali sana utakutana nayo. Kwa sababu atakutongoza wewe mtu mzima, utatembea naye, atatafuta wa kufanana naye rika lake, na ndo hapo hapo. Kwa itakuwa mwanzo wa maumivu. Mtu mzima kama mimi nikazalilike kuhusu mapenzi kweli babangu, ndio maana sitaki.
Okay. Na unaweza ukawataja labda vijana hao?
Ambao wamekusumbua kama wangapi?
Nikisema niwataje ni wengi sana.
Wanakufuata kabisa bila aibu.
Bitausi mimi nimekuelewa. Unamwambia mimi si kama mama yako, umri namba. We nipe mimi nitakufurahisha, hata mume wako utamsahau. Hapo ndio vita inapoanzia kumsahau mume wangu. Ndio sitaki.
Umefanya kazi na watu hao ambao umewataja na kuwa na wasiwasi hapo. Clam, Baba Asma, Bailam, nani hapo?
Mr. Bigibigi.
Mr. Bigibigi. Kati ya hao nani sasa hao?
Tena
Waliotupia swaga zao.
katika watoto wangu hapo hakuna hata mmoja.
Vijana wao tu ndo.
Yani ni vijana wao, lakini katika watoto wangu hao wote uliowataja, Clam Vevo, Baba Asma, sijui Bailam, Mr. Bigibigi, yani hakuna hata mmoja ambaye aliwahi kunifanyia hicho kitu, hayupo. Wote wananiheshimu kama mama yao, watoto wao wanaowaajiri.
Okay. Sasa unaambia vipi sasa vijana ambao wanasahau utu?
Unajua unaweza ukasema ukawaambia lakini wasikuelewa. Sisi binadamu kila mtu kazaliwa na akili yake na hekima yake aliyopewa na Mungu.
Au wanaamini una pesa nyingi sana, wakijiweka kwamba kidogo watapata favor ya pesa, kwa sababu vijana mpaka wanamfuata mtu mzima, ina maana kuna mawili hapo.
Mimi nakuwaga niko romantic.
Okay.
Hamna pesa.
Okay.
Unaweza kukaa katika masiara lakini niko romantic. Kwa hiyo mtu anajua kabisa bi mkubwa yuko vizuri. Kwa hiyo anajua kabisa nikimwingilia atakuwa mwepesi, lakini siko hivyo.
Okay.
Ila niko romantic.
Ah, yaliyomo yamo.
Ya baba.
Hadi vijana wanahangaika.
Yaani wewe mwanangu ukitaka kuoa tu niletee mimi, namtengeneza bi harusi vizuri kabisa.
Unamaanisha ukungwi.
Pia niko vizuri.
Okay. Sawa. Tuje hapa. Umefanya kazi na watu hao wengi tu ambao sasa hivi kazi zao zinafanya vizuri na watu wanafuatilia kiukubwa. Wapi zaidi unapenda sana bado unapenda sana kufanya nao kazi kwa ukaribu na unatamani kwamba ukifanya nao vizuri utafika zaidi hapa ambapo upo?
The best Baba Asma. Ikitokea tena kwa Bailam. Nimekosa Mr. Big Big.
Okay. Sawa, twende kiuhalisia zaidi kwa sababu sasa hivi ushindani unakuwa mkubwa. Watu wanatupiana mawe na wewe umefanya nao kazi. Kati ya huyo Baba Asma, sawa, Dunia na Clam, unaye umefanya naye kazi. Yupi yupo juu zaidi?
Dunia baba. Dunia ndio kila kitu. Dunia huwezi kufananisha na chochote. Yaani dunia huwezi kufananisha chochote kweli. Dunia hata wewe. Lete tamthilia niletee hapa. Nani utamfananisha na dunia?
Na mwenye pesa?
Hayupo. Dunia. Baba Asma ndo ana pesa jamani. Mimi namzungumzia mtu ambaye nikipata hata tatizo langu si babaiki, ni Baba Asma. Na ndo ana hela. Kwa hiyo hata kama mtu ana hela ni hela yake. Lakini kuna mtu ana hela ananijali, ananifanyia kitu ninachokitaka. Kwa hiyo ndo ana hela.
Okay.
Siwezi kumsifa mtu ana hela kati sijaona msaada wake.
Okay. Inamaanisha kwamba kati ya Clam na Baba Asma, Baba Asma huwa anawajali sana wasanii katika masuala mazima ya maslahi.
Mimi sijasema kwamba anawajali, nimesema mtu mwenye hela. Umeuliza mwenye hela. Nikakwambia mwenye hela ni Baba Asma kwa sababu hela yake naiona na hata ananisapoti sana kwa vitu vingi.
Sasa
Kwa hiyo upande mwingine siwezi kuuzungumzia, mimi namzungumzia Baba Asma.
kumbuka yeye ndiye aliyokupa jina la Bitausi, huyo unaomkataa sasa hivi.
Sijamkataa. Amenipa jina la Bitausi, Baba Asma kanipa jina la Bitausi mnyama. Si umeelewa? Kwa hiyo mnyama ndio yuko barabarani sana.
Okay.
Yaani Bitausi mnyama huyo ndio yuko barabarani sana. Kwa wote ni mabosi zangu, lakini kila mtu ana kiwango chake.
Okay.
Na wote nawapenda. Usinigombanishe na mabosi zangu tafadhali mwandishi.
Okay. Mupo location kati ya hao watu ambao nimewataja, mupo location kwenye chumba kimoja. Sawa? Moto umetokea, inatakiwa pale umepata nafasi ya kumtoa mmoja, afu mmoja ndo anakufa pale. Yupi sasa unamtoa kwenye shimo la moto hilo?
Kwenye nyumba.
No comment.
Ha?
No comment.
Yupi unamuua hapo?
No comment.
Lakini watu washaelewa yupi unamuua.
No comment. No comment.
Okay. Sasa katika umri wako pia na katika kazi unazofanya na una familia, sini ipi ambayo unakuwa ni ngumu sana kupewa na huwezi kuicheza hata iweje? Ingawa anasema msanii ni kiraka, sehemu yoyote ana perform. Kwa upande wako, sehemu gani ambayo ni ngumu sana kuperform na huo unaikataa?
Mara nyingi sana sini ambayo inakuwaga ngumu ni ile ya kibenteni. Yaani sini ile ya kibenteni ndio sini ambayo inanisumbua mimi, lakini sini zingine na perform. Ila ukinipa nicheze na mtoto mdogo ni sini ambayo inanisumbua sana.
Okay. Kwa nini inakusumbua? Na wakati wewe uko romantic umeshasema.
Watoto wadogo sio vitu vyangu. Mimi watoto wadogo sio vitu vyangu. Kwa hiyo hata ninavyocheza nao mimi nasimama kama mama. Kwa kuna namna ambavyo ukinipa nicheze nao, yani huwa najisikia vibaya.
Haya bwana, sini ambayo unakuwa una hauiwezi ni hiyo ya romantic, mambo ya kibenteni hivyo. Na ukija kwenye upande wa sini ambazo unazipenda sana kuzicheza, kwamba ukipewa hizo unaua.
Uchawi, ukali. Ukali na uchawi.
Roho mbaya. Sawa sawa. Na tumeona kwamba movie nyingi sana ndio hizo ambazo umezicheza, movie za uchawi, roho mbaya. Kwenye upande hapo wa ushirikina sana ukicheza. Kwa mfano tunaona zamani kina Bimwenda ilikuwa inaletea matatizo sana kwenye upande wa jamii, jamii iliyozunguka. Mpaka wenyewe anasema kabisa ilikuwa nafika kipindi hata majirani wanamuogopa. Kwa upande wako ipoje?
Mimi kwanza nishaitwa mchawi halisi. Yaani unajua mtu anakufuata anakuambia wewe ni mchawi. Yaani nishaifuataga hivyo. Na nisha kutoaga barabarani, yani kuna mtu alinivuta, lakini alivyonivuta mimi nilishasahau kama mimi muigizaji. Yaani mtu akuja kunivuta, sasa kwani umefanya vile? Kwa nini unamfanyia mtoto wako vile? Unakosea. Mimi nimepanic, baadaye nikaja kukumbuka kumbe mimi muigizaji anazungumzia movie. Kwa hiyo hichi kitu tunakutana nacho, watu wanaamini kama sisi ni wachawi kweli. Yaani mtu anaamini kabisa watoto wadogo hawa, unakutana kuita bi mchawi.
Okay.
Mchawi. Kwa hivi vitu vipo, tunaitwa sana. Lakini kwa sababu tumeipenda kazi, inafika muda tunazoea.
Haya, katika hiyo rotation yote ambayo umefanya katika kazi ya sanaa, kuna kitu ambacho umekivuna ambacho unajivunia nacho, imekuingizia kipato kikubwa?
Kuna utofauti kidogo. Yaani vile ambavyo nilikuwa msanii na sasa hivi utofauti upo kidogo. Kwa kuna namna ambavyo naona ubora wangu, alafu na kuna matunda pia nayaona. Sio makubwa, lakini alhamdulillah hapa nilipofikia namshukuru Mungu.
Okay. Kwa hiyo watu wanaokutazama wasikate tamaa.
Sana na wasi vijana, mabinti, kazi ya sanaa ni ngumu unapoanza. Unakutana na mengi na hamna hela. Lakini mbele kuna vitu vizuri. Kama huyu Bitausi sasa hivi akipita, kuna namna ambavyo vitu navipata kiurahisi. Kuna namna nafanya vitu yani hivyo, yani wapambane, wakaze buti, mbele kweupe.
Okay, kwenye upande wa maisha ya kawaida kuna uvutani, mvutano mkubwa sana, watu mpaka kurogana kupo, shiriki zipo sana. Kwa upande wa movie huko sanaa, unaamini kwamba kuna ushirikina, mtu anaweza kukushusha nyota imradi tu Bitausi asisikike? Na ushai kupata experience hiyo kwamba kuna mtu anakuchezea?
Unajua sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Kama unaona kwenye ualimu kuna uchawi, labda kwenye wanajeshi kuna uchawi, labda kwenye madaktari kuna uchawi, au kwenye biashara kuna uchawi, basi hata kazi ya sanaa pia kutakuwa kuna uchawi, kwa sababu yani hii ni kazi kama kazi nyingine. Hakuna kazi ambayo haina changamoto ya uchawi. Kushushiana nyota unaposema, kama huko zipo basi na huko zipo. Na wale watu ambao wanasema kazi ya sanaa ni umalaya. Kazi ya sanaa Ni kazi kama kazi nyingine. Kwa maana ukimfuata wanajeshi utaambia wanajeshi malaya, basi kwenye sanaa pia huwezi kuwakosa au malaya, si ndio? Ukienda labda madereva malori ni malaya, basi pia hata ukija kwenye sanaa pia utawakuta au malaya. Kwa hiyo hii ni kazi kama kazi nyingine, kwamba kama huko kuna uchawi basi na huko pia kuna uchawi.
Ushawahi
Siamini hivyo. Mimi namwamini Mungu.
Okay.
Lakini uchawi upo. Lakini mimi namwamini Mungu.
Umezunguka sana katika vituo vingi vya kazi na imani una experience hiyo. Tuwe wazi tu, unaweza ukasema bwana sehemu fulani kweli, au sehemu fulani bwana kweli uchawi upo na nishawahi kuona kabisa mimi hizi dalili kama siko sawa. Ni kitu cha wazi tu, watu wajue uchawi upo, wajipange vizuri.
Jamani, uchawi kama upo wanalogana wao, mimi sijalogwa, siwezi kusema kama nimelogwa. Ila kuna kambi moja niliendaga, ile kambi tuliamka asubuhi, tulikuta nje kuna chungu kina sanda ndani nyeupe, alafu ndani kuna damu. So umeelewa? Lakini haikuonyesha kwamba ni nani amekuja kufanyiwa dawa au nani ana makusudio ile dawa yeye ndo nani, yani imemlenga nani. Ehe, inawezekana labda ni kiongozi mwenyewe wa pale kwenye ile kambi au kuna msanii alikusudiwa, kwa sababu hatukuonyeshwa ishara yoyote. Isipokuwa tu alikuja mwenye kambi akanyenyua ile sanda hivi tukaiona ni nyeupe, akachukua akaenda akatupa, mambo mengine akafanya mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia uchawi upo, lakini sikuambia nimelengwa mimi au mtu mwingine.
Okay. Okay. Sawa. Vijana, tunazungumzia hapa vijana, na wewe ni mama ambaye wanakutazama sasa hivi, unaweza ukatoa ushauri. Vijana wengi wanaamini pia kwenye sanaa wakiingia, mafanikio yatakuja kwa haraka, na mwisho wa siku wanajikuta wanaingia kwenye shimo ambalo ni la moto. Wengine wanaingia kwenye ushoga humo, wengine wanaingia kwenye mambo ya Freemason, Illuminati. Kwako, kwa experience ambayo ya sanaa wanaamini kwamba sanaa ndo vitu hivyo, wanaingia mpaka kwenye ushawishi huo ili wapate pesa, wapate magari, nyumba, nini hivyo. Kwa upande wako unawashauri vipi?
Kwanza Mungu awasaidie kwa sababu kazi ya sanaa ni ngumu. Upatikanaji wake wa hela kazi ya sanaa yani sio mwepesi. Kwa ninawasihi wavumilie, wakaze buti, waingie kwenye hilo shimo, mbele kuna dhahabu. Kwa hiyo watapata mateso ya muda, lakini mbele ni kuzuri. Wasikate tamaa na waachane na masuala ya mapenzi, kwa sababu vijana wengi wanaoingia kwenye hii sanaa, kuna wengine wanaingia kwa ajili fulani, nikia star nione. Simeelewa? Kuna mwingine naenda pale nataka nikakutane na mtu fulani. Kwa kama unapenda kazi ya sanaa, kaza buti, mbele kuna matunda mazuri.
Okay. Sawa sawa. Haya, neno la mwisho kwa baba watoto huko alipo, mwaka mmoja hajakuona au hamjakutana.
No comment.
Mwambie neno, hata neno moja la kumwambia.
Siwezi kulizungumzia hapa jamani. Mimi kila siku namwambia, hata leo nitakuongea naye, kwa siwezi kulizungumzia hapa.
Zungumza hadharani bwana. Tuone hapa upendo. Hata mashabiki zako waone.
Mume wangu kipenzi, nakupenda popote ulipo, jua Bi Tausi mnyama. Halali, hanywi, hakai, anakuwaza wewe. Nakupenda sana.
Okay, limefika hilo mama. Sawa, na neno la mwisho kwa mashabiki.
Aisee, ninawapenda sana mashabiki zangu. Nawapenda mno, waendelee kunisapoti, waendelee kusapoti kazi zetu tunazozifanya hivyo.
Okay. Asante sana kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Kama kutakuwa na kitu kipya basi tutakufuata, tutapiga mastori.
Karibuni, karibuni sana.
Asante.